Bwana Swalehe Mwikalo, mambo vipi?
Bwana, mambo fresh, tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, jana ilikuwa ni sikukuu kwa upande wa mashabiki wa Simba, lakini namna ambavyo tamasha lilienda lilikuwa poa zaidi, performance za wasanii, lakini mashabiki wengi hawakuridhishwa na performance ya timu ndani ya pitch. Hili limekaaje kuelekea msimu mpya wa 25 26?
Mimi niseme kwa mashabiki wa Simba wana haki na kutoridhishwa na kile ambacho kimetokea jana, kwa sababu ukiitazama Simba wakati huu tena haina muda tena wa kusubiri, kwa sababu mbeleni kuna mchezo mgumu ama mchezo ambao ni wa maamuzi, na si mchezo tu, ni mchezo wa dabi. Naweza kusema ya kwamba mchezo ambao unakwenda kuonyesha taswira ya kuelekea msimu mpya, mchezo wa Ngao ya Jamii ambapo mnyama anakwenda kukutana na Young Africans. Tambua ya kwamba ndani ya misimu minne Ligi Kuu soka Tanzania Bara mnyama hajafanikiwa kuondoka na taji, lakini amepoteza mara tano alipokutana na mpinzani wake, ikiwa inamaanisha kwamba Young Africans mtani wake. Simba wanakwenda kukutana tena tarehe 16 dhidi ya Young Africans. Mashabiki wa Simba kwa nini hawakuridhishwa? Walitamani kuona squad yao ama kuiona ile first 11 kutoka kwa mwalimu Fadlu Davids, kile ambacho wao wanakwenda kukitathmini ama kukitazama ya kwamba hiki ndicho ambacho tunakwenda kukutana ama wachezaji ambao tunao sasa hivi wanastahili kwenda kuvaana na Young Africans. Lakini kile ambacho kimetokea, tumeshuhudia first 11 ambayo mwalimu amekuja nayo siku ya jana, maingizo mapya, tukianzia na eneo la beki tumeona yupo pale Roshin, lakini vile vile pia tumemwona Hamza amekaa kama eneo la kiungo nambari 6. Eneo la beki namba 2 hatujamuona tena Kapombe, bali tumemshuhudia Ladack Chasambi. Lakini vile vile pia hata ukitazama eneo la katikati, eneo la viungo, ukitazama eneo la mbele la wekundu Msimbazi Simba, sio kile kitu ambacho walikitaji mashabiki. Umemwona jana Neo, lakini unaweza kushuhudia performance nzuri ambayo Kamara ameweza kuifanya katika eneo la katikati ya uwanja, lakini pia unaweza kumshuhudia mtu kama Jonathan Sowah siku ya jana hakuwa na siku nzuri. Kibu Dennis Mkandaji bado anahitajika kufanya zaidi katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo mbali na kile ambacho kimefanyika, lakini tumeona rotation ya wachezaji mara baada ya kipindi cha pili, wametoka wengi, wameingia wengi, kwa hiyo tukakosa kuona ile first 11 ya mnyama. Ni mwalimu kama ambaye alikuja katika mchezo ule akaichukulia vile vile kama friend game, mechi ya kirafiki, mechi ya mashabiki kuhitaji kuona wachezaji wapya ambao wamesajiliwa wekundu wa Msimbazi Simba. Kweli ni sahihi, lakini kile ambacho je walikihitaji kuona mashabiki wa Simba wamekiona? Jibu linakuja hapana. Kwa kile ambacho mwalimu yeye amekifanya, huenda yeye mwalimu ana mipango yake, huenda mwalimu ana mikakati yake tayari ameipanga. Simba kuna maingizo ambayo lazima tukubali kwamba kuelekea msimu mpya, eneo kama la Fabrice Ngoma tayari namuona mtu kama Kamara anakwenda, lakini eneo kama la Yusuf Kagoma bado litasalia vile vile. Eneo la beki natarajia mabadiliko mapya kwa kuwa pale eneo la Shimo bado ukimweka na Hamza wote ni wazito, nani mtume mwenzake imekuwa ni changamoto, lakini Nangu ameingia katika kikosi. Mwalimu jana tumeona amemweka fullback namba 3, ina maana inakuonyesha kwamba upo ushindani mkubwa sana katika eneo la mabeki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo kile ambacho mashabiki wamekihitaji kukiona jana hawajakiona kutokana na mipango ya mwalimu, lakini kuelekea sasa mechi ya dabi, mechi ya Ngao ya Jamii, ufunguzi wa Ligi Kuu soka Tanzania Bara, wanakwenda kukutana na Young Africans ambayo wanaweza kukupa first 11 ambayo ni ile ile, haijabadilika na haina mchezaji mgeni. Kwa hiyo mashabiki wanapata hofu, mashabiki bado wanatamani kuona kitu kizuri zaidi kwa mwalimu Fadlu, kitu kizuri zaidi kwa wachezaji ambao wamesajiliwa wekundu wa Msimbazi.
Surprise kubwa jana ilikuwa ni kumuona mchezaji Ladack Chasambi akicheza kama fullback namba 2, namba ambayo msimu uliopita tulikuwa tunamuona Shomari Kapombe akicheza hapo, lakini pia Duchu alikuwa akicheza kwenye hilo eneo, lakini jana alikuwa ni Ladack Chasambi. Inawezekana tukamuona msimu huu akicheza sana kwenye hilo eneo kiufundi.
Mimi cha kwanza katika mchezo wa jana sikustaajabu kumwona Chasambi anacheza fullback namba 2. Hii tumeshuhudia hata mechi za kirafiki ambao Simba amecheza pre-season, lakini vile vile pia ilikuwa ni matakwa ya mwalimu mwenyewe Fadlu alimwambia Chasambi ya kwamba mimi katika kikosi changu siioni nafasi ya wewe kucheza mbele, lakini nafasi pekee ambayo naiona kwako ni kucheza beki namba 2, na alivyomjaribu mwenyewe mwalimu ameona labda anatosha, lakini katika mchezo wa jana kwa namna ambavyo nimemtazama Chasambi bado nahitaji kumuona tena, nahitaji kumuona tena na tena ya kwamba anacheza katika lile eneo, lakini sio anacheza tu katika ubora ambao tunauhitaji. Kwa mechi ya jana, mimi kwangu bado kwa Ladack Chasambi kucheza katika lile eneo, bado kuna vitu ambavyo mimi namdai nahitaji aendelee kuvionyesha zaidi na zaidi.
Nabi Kamara amekuwa ni stori kubwa sana kwenye mchezo wa jana, namna ambavyo amekuwa akicheza. Ni versatile player, ana uwezo wa kucheza kwenye maeneo mengi zaidi. Lakini kwako wewe jana amekuvutia zaidi kwenye eneo gani? Kama beki namba 3, beki wa kushoto, ama kama kiungo namba 8, kiungo mchezeshaji?
Nabi Kamara mimi nilimfuatilia mara nyingi sana, hususani ukitazama video zake YouTube. Ni mchezaji ambaye kwa wale ambao wamesajiliwa Simba, yeye ndio ambaye pekee zile skills zake zinatishia kwa kweli, na si akicheza beki namba 3 bali akicheza eneo la katikati, lakini vile vile pia nimemwona akiwa bora sana Nabi Kamara akitokea pembeni, lakini ajabu ni kwamba amesajiliwa Simba kama beki namba 3, lakini jana imekuwa ni surprise sana kwangu kuona mwalimu anamtumia, lakini anamtumia eneo la katikati ambapo ilikuwa tunamuona Fabrice Ngoma anacheza chini yake akiwa ni Kagoma, lakini angalia touch ambazo alikuwa anazipiga jana Nabi Kamara ni touch za dhahabu, lakini ana uhakika na anajua kile ambacho anakifanya. Ni fundi sana mguuni, ana uwezo wa kuficha mali, ana uwezo wa kupiga long ball kushoto na kulia. Ni moja kati ya surprise ambayo mimi imenistajabisha kwamba wao zile wow factor ambazo tumetamani kuziona katika mchezo wa jana, miongoni mwa mchezaji ambaye ameonyesha moja kwa moja kwamba anakwenda kuingia katika kikosi cha Simba ni Nabi Kamara. Ni mwalimu tu ujue namna gani ambavyo anaendelea kumpa wachezaji ambao ni sahihi, ambao watamzunguka na ni sahihi ambao wataendana na sharpness ya Nabi Kamara katika kushambulia, lakini vile vile pia ubora katika kutoa mpira na kupokea mpira, lakini vile vile pia hata eneo la kulinda back four yake ni mzuri sana kwa kile ambacho amekifanya jana.
Swale, tumalize top 4 yako ya msimu 25-26 ni ipi kuanzia namba 1 mpaka namba 4?
Bado nahitaji kuiona Simba, lakini kwa namna ambavyo Young Africans wameendelea
Kwa sajili tu, yani kwa sajili ambazo wamezifanya, wewe top 4 yako wa kwanza mpaka wa 4 unampa nani?
Bila kupepesa macho, wa kwanza namuona bado ataendelea kusalia Young Africans. Namba 2 bado, licha ya kwamba Simba anatoa wachezaji wapya anaingiza wengine, lakini bado ataendelea kusalia nambari 2. Lakini nambari 3 bado hapa sasa ndio napata shaka kwa kile ambacho Singida wamekifanya na kile ambacho Azam, lakini kwa surprise ya mwalimu Ibenge, mnyama anatakiwa ajipange sana katika nafasi ya pili, la sivyo huenda Azam akakaa namba 2 alafu mnyama akakaa namba 3, namba 4 nikaiona Singida.
Shukrani sana.
Asante sana.